Oi, talk of the town right now ni Dogo Paten kutokea Tanzania TZA baada ya kufanya kazi na Zuchu, ngoma inaitwa Afande. Ni moja kati ya ngoma za singeli ambazo zinafanya poa sana. Mimi naitwa Captain Nyota, karibu sana kufahamisha kile ambacho kinaendelea kupitia Captain Nyota TV kuhusiana na Dogo Paten, lakini pia kuna Dogo Sajent ambaye pia humo ndani amehusishwa sasa hivi. Lakini before that nikwambie tu kwamba washikaji walikuwa wanafanya kazi pamoja. Dogo Sajent washafanya kazi pamoja na Dogo Paten, ngoma inaitwa Salio, kama Salio, vitu kama hivyo. Sasa ilifanya poa sana, lakini baadaye bana kulitokea tofauti fulani kati ya hawa washikaji wawili, lakini baadaye mshikaji anaitwa Dogo Paten amepata shavu kubwa sana kutoka kwa msanii Zuchu wa record label ya WCB. Wamefanya kazi pamoja, audio tayari imeshatoka, inaitwa Afande, ipo kwenye YouTube channel ya Dogo Paten, inaendelea kufanya poa kabisa. Mshikaji amefanya interview na kusema kwamba video ipo njiani, yani kwamba ipo kwenye uandalizi, itatoka anytime soon, vitu kama hivyo, watu waweze kuenjoy video kali kwenye ngoma kubwa ya Afande. Lakini bana, sasa hivi gumzo limekuja pale Dogo Sajent analinganishwa na Dogo Paten. Unajua bana alifanya kazi pamoja, lakini baadaye ikatokea hiyo tofauti na watu wanasema kwamba sasa hivi mshikaji Dogo Paten amepata shavu kubwa sana, lakini watu wanaanza kumponda Dogo Sajent kwamba bana kuna kipindi ambacho walikuwa wanatofautiana na Dogo Paten, vitu kama hivyo, wakawa wanachekeleana vitu kama hivyo, lakini sasa hivi mwenzake amepata shavu kubwa sana na ndio hivyo mshikaji anamtafuta kwenye simu kama alivyozungumza Dogo Sajent, anasema kwamba Dogo Paten ashiki simu zake right now, lakini mshikaji ni kama ambaye anaomba msamaha fulani hivi, mambo yaende sawa kabisa, kwa sababu anachokipambania ni kwamba anatamani sana mziki wa singeli pia uweze kufika sehemu fulani hivi na yes aweze kusikilizwa vitu kama hivyo. Right now mshikaji pia anaendelea pia kutrend. Kuna watu wanamponda sana Dogo Sajent, lakini kumetokea kauli hapa, watu wanasema kwamba bana sio poa kabisa, hawa ni watoto wadogo sana Dogo Sajent, lakini pia Dogo Paten ni watoto wadogo ambao kiukweli pressure za mitandaoni zikizidi kwa nyingi, huenda hata pengine wakakata tamaa kuona kwamba yes hawafanyi kile kitu ambacho wanastahili kufanya kwenye mziki wao, na huenda pia ikawaathiri na kuacha mziki, vitu kama hivyo. As you know kwamba bado ni watoto wadogo ndio wameingia kwenye mziki na wanaendelea kufanya poa, kwa hivyo ni right time, ni good time kabisa kwa watu wazima pia kuzingatia hicho kwamba yes bana wanastahili hiyo heshima, lakini pia wanastahili kutunzwa, lakini pia kuangaliwa kwenye mziki wao. Ukiwataki sana washikaji, huenda pia waka give up vitu kama hivyo. Unajua so wote wanaweza kuvumilia zile pressure za mitandaoni. Kwa hiyo yes, hicho ndio ambacho kinaendelea sasa hivi cha Dogo Sajent kulinganishwa na Dogo Paten. Muhimu tu ni tuelewe kwamba washikaji, zipo zile pressure za mitandao, lakini pia mwisho wa siku kama una kipaji kikubwa, yes, tuoneshe support na wafikie malengo ya kwao. Dogo Paten, Dogo Sajent, sasa hivi unamkubali nani sana sana? Lakini pia wewe sitaki mimi uponde, tupatie support kwa namna ambavyo wanajituma kwenye kazi zao za muziki. Mimi naitwa Captain Nyota, make sure kwamba subscribe kwa updates kibao ambazo zinakuja kupitia YouTube channel ya kwetu. For now, I'm out mzee.